الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى. الرحمن على العرش استوى. والصلاة والسلام على من بكى على أمته المبعوث في أم القرى، صلى الله وسلم على الحبيب المصطفى. اللهم فصل وسلم على سيدنا Muhammadin صلاة تغفر بها ذنوبنا. اللهم فصل وسلم على سيدنا Muhammadin صلاة تستر بها عيوبنا. اللهم فصل وسلم على سيدنا Muhammadin صلاة تذهب بها أحزاننا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ama baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na bwana wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani tena kwa Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuweza kuwafikia tena juma lingine ndani ya buka la kheri, ndani ya jalsa la kheri. Tumetanguliza sigha za sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asa kwa baraka ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, jalsa kama hili liwe ni kafaratun lisayiatina. Asa kwa baraka ya jalsa kama hili, swala za Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio sababu ya kutekeleza na kutimiza haja zetu. Sijakusudia katika maudhui yangu ya maelezo ya hutuba ya leo isipokuwa ni kutengeneza kwa kadiri ya uwezo. Wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ikiwa jambo la kwanza na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa visa maarufu katika kitabu cha Riyadhu Salihin, kitabu mashuhuri, kitabu cha hadithi, kuna hichi kisa kimoja. Mabwana watatu walielekea katika safari zao, wakaamua kupumzika ndani ya pango. Katika mapumziko ya pango, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake na mitihani yake akawapatia mitihani, jiwe likashuka katika mdomo wa pango kama lile, wakawa hawezi kutoka, hawana sampuli yoyote ya kujiokoa, isipokuwa mmoja akatanabuhi kuwa jamani, tutawasal kwa amali njema ambazo kwamba tulizifanya katika umri wetu. Miongoni mwa wale watatu waliotawasal kwa hizi amali njema walizozifanya ni bwana mmoja aliyetawasal kwa amal ya kuwatendea zema wazazi wake. Alikuwa na tabia, akitoka katika pilika pilika zake za kutafuta riziki, akipata kipato kidogo, ilikuwa ni ada yake na principle yake, wa kwanza atakayefaidi ni babake na mamake, kabla ya kuzingatia mke, kabla ya kuzingatia watoto. Kwa baraka ya amali tukufu kama hili, Mola Subhanahu wa Ta'ala akalitikisa lile jabali ama lile jiwe lilofinika mdomo wa pango. Mimi na wewe tuna majabali mangapi katika maisha yetu? Mimi na wewe tuna misukosuko mingapi katika maisha yetu? Mimi na wewe tuna mitihani mingapi katika maisha yetu? Mambo yetu hayasongi mbele isipokuwa katika kurekebisha muamala wako na mzazi wako. Zingatia muamala wako.
Nimetanguliza falsafa na hikma kama hini kama ishara kuwa maelezo yangu ya leo nitazungumzia kuhusu huququl walidaini, haki za wazazi wawili. Katika aya maarufu kutokamana na Al-Qur'anul Karim, yapenda sana kusomwa na watu wengi waipenda. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Aya kama hini ni aya mashuhuri katika mujtamaa wa Kiislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika uslub anaopenda kutumia kutokamana na Al-Qur'anul Karim, yuwapenda sana kutanguliza jambo lilotukufu zaidi akalifuatanisha na jambo ambalo kwamba pia ni tukufu zaidi kwa sawia yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada mubasharatan, baada ya kutanguliza ibada yake, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, jambo la pili lilipokuja wabil walidaini ihsana. Aya kama hini ina umuhimu wake, aya kama hini ina mafundisho yake, aya kama hini ina makatazo yake. Kwa kadiri ya muda utakavyoswarifika na kwa kadiri ya uwezo, tutatanguliza haki mbalimbali zilizokusudiwa katika aya tukufu kama hini. Ama haki ya kwanza ya wazazi wawili, wewe kama mtoto wafaa uitekeleze. Maulama watuambia kwa siyaki wa bil walidaini ihsanan, hubbul walidaini wal atfu alayhima. Jambo la kwanza, wewe kama mtoto ambaye kwamba watambua kuwa una wazazi, lazima uwapende wazazi wako, lazima uwahurumie wazazi wako. Jambo kama hili ni wajibu katika maisha yako, na si wajibu tu wa kawaida, bali ni wajibun muqaddasun. Imepokelewa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi yake, nadharu lwaladi ila walidayhi hubban lahuma ibada, nadhara yako wewe mtoto kwa wazazi wako kwa ajili ya kuwapenda hawa wazazi wako ni ibada. Pengine kwa fasiri ya lugha ya Kiswahili ambayo kwamba ni nyepesi, kuangalia kwako wewe kama mtoto, kuangalia wazazi wako na kuangalia, kuna sampuli nyingi, labda waishi mbali na wazazi wako, ukafunga safari kwenda kuwatembelea wazazi wako. Labda una pato kidogo, umetoka katika shughuli zako, umpata kishingi 1000, tukua nenda dukani, piga mtele kilo 5, tupa nyumbani, waachie wazazi. Hii ni katika ibada ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuipenda. Na tukishakupata alhubbu, tukishakupata alatfu ala alwalidaini, hii ndio yajenga ihsan. Na katika faida ya ihsan, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Ukishakuwafanyia ihsani wazazi wako wawili, wewe utakuwa bene, tutakuwa hivi na hivi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tena katika faida ya ihsani, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, kwa wale ambao kwamba watakaofanya ihsani, Mola Subhanahu wa Ta'ala malipo ya kwanza utayapata hapa hapa duniani, na wewe utapata mwingine atakufanyia ihsani. Ndio hii ya second ama ya konka. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatuambia birru abaakum tabarrukum abnaukum, watendeni zema wazazi wenu, watawatendea nyinyi wema watoto wenu. Tena baada ya kupata hasana katika hii dunia, Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia wala darul akhirah khairun wala ni'ma uqbad dar. Tukizungumzia masala ya wazazi na tukitaka kuwa link hawa wazazi ni kama foundation ya familia yetu. Tukitaka family iishi na furaha, family kama hini iwe na link ambayo kwamba ni ya nguvu, iwe na bond, ziwe na relationship ambazo kwamba ni za kisawasawa. Mimi namtambua ndugu kama ndugu, mimi namtambua ami kama ami, Mimi namtambua baba kama baba, mimi namtambua mjomba kama mjomba. Family kama hini lazima iwe na misingi miwili, alhubbu wal ihsan, mapenzi na kufanyana ihsani. Ikikosekana mapenzi, ikikosekana ihsani katika family, utajua huyu tena ndugu yangu, lakini huoni undugu baina yako wewe. Utasikia tena huyu ni ami yangu, lakini hakuna kuathirika baina yako wewe na yule ami. Pengine tukitolea mfano, kitambo watu walikuwa wakitembeleana na kutiliana maguu ya baraka, tena katika special occasions. Mfano katika siku za Idi watu walikuwa wakitembeleana, mara wenda kwa babu, mara wenda kwa mjomba, wamshika mtoto mkono, wampeleka kwa kazini yako, mwafundishana alhubbu wal ihsan. Mbali na kuwa kuna siku za Idi mpaka siku za likizo, hapa kulikuwa na desturi, mashule zimefungwa, utasikia watu wafunga safari wenda pahali fulani kumtembelea mwanafamilia wa karibu. Kwa hivyo alhubbu wal ihsan. Katika huu ulimwengu wetu unapoendelea, hii foundation ya familia imeharibiwa kwa kufasiriwa kwa mimi natafuta furaha kama mimi na familia yangu. Familia inavyofasiriwa kisasa, pengine tuweza kusema ni baba na mama na wale watoto atakaozaa, yatosheleza kuwa hiyo yaitwa familia. Mbali na kuzingatia kuwa yule baba ana wazazi wake, mbali ya kuzingatia kuwa yule mama ana wazazi wake. Na jambo kama hili limekuja kupingana na falsafa ya kupata furaha katika hii dunia. Huwezi kupata furaha katika hii dunia ukiizengea furaha wewe peke yako, wewe na familia yako peke yako. Wenyewe watutafsiria waliosoma kifalsafa watuambia mfano wa furaha ni kama mfano wa asarabu, na asarabu imetajwa katika Qur'ani, wafutihati samau fakanat abwaba wasuyiratil jibalu fakanat saraba. Hii sarab maana yake wenyewe wazungu waifasiri kwa ni miraj. Miraj kama vile wapeleka gari mtano, ukiangalia kwa windscreen waona kama kuna maji, ukiyafikiria maji kama yale yamesonga mbele. Hiyo ndo mfano wa furaha katika hii dunia. Ukiitafuta peke yako, ukiona iko pale, ukiifikia furaha kama ile yasonga mbele. Na hatuwezi kupata furaha isipokuwa kesho akhera, mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutakapoingia jannatu an-naim. Huu ulimwengu tukitaka kuishi maisha ya ihsani, tukitaka kuishi maisha ya kujaliana, tukitaka kuishi maisha ya mapenzi, lazima pia tujitie katika kanuni ya ku give back to the society. Mimi najua jambo fulani madamu halipingani na sheria. Mimi najua jambo fulani madamu lamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na latengeneza furaha katika nyuso za wazazi wetu, lazima nilipatilize. Mimi najua jambo fulani lamfurahisha mtu fulani, madamu lamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, lazima nilitunge. Mmoja katika mwalimu hodari katika kueleza masala ya kutengeneza furaha katika familia na katika mujtamaa tunaoishi, mwalimu mmoja aliingia katika class akawaambia wanafunzi wake, sisi leo tunataka kutoa ile kubweka kwa class. Tunajua class ni mambo ya kuandika, mambo ya paperwork, mambo ya exercises. Leo tunataka tuharibu hiyo. Kuna competition fulani tunataka tuifanye. Yule atakayefaulu katika hii competition basi atapata zawadi kubwa. Na sisi tunajua watoto wako very eager wakisikia masala ya zawadi. Mwalimu kama huyu akaleta packet ya balloons na vibofu kama vile vilikuwa vote ni rangi moja. Akampatia kila mwanafunzi takriban vibofu 34. Kila mmoja akafurisha bofu kama lile. Mwalimu akamwambia lifunge, kisha tukua marker pen, andika jina lako. Baada ya process kama ile, mwalimu akayakusanya mabofu yale yote akayatupa katika room moja. Akawaambia wale wanafunzi, mimi nawapatia dakika 2. Yule atakayepata kibofu ambacho kwamba kimeandikwa jina lake, basi huyo ndo atakuwa mshindi wetu wa leo, atapata zawadi kubwa. Mwalimu hajamaliza kusema, mshike mshike, watoto washindana, kila mmoja atafuta bofu liloandikwa jina lake. Takriban dakika 2 zikaisha, hakuna hata mmoja aliyepata bofu liloandikwa jina lake. Mwalimu akasema basi ngoja nibadilishe system. Pale nimewapatia dakika 2, sasa nawapatia dakika 5. Ingia katika room, tafuta bofu lolote, ile jina litakaloandikwa pale mpatie yule mwenzako. Dakika hata moja haikuisha, kila mmoja alipata bofu lake kwa wakati.
Mwalimu kama yule, baada ya kuwazawadi wanafunzi akasema, hii ni mfano wa furaha. Ukiona jambo fulani lamfurahisha mwenzako, mtangulizie, ndo furaha yako. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, as-saidu man as'ada an-nasa, yule mwenye furaha katika maisha yake ni yule yuko tayari kutia furaha katika maisha ya wengine. Ndugu zangu Waislamu, sisi ambao kwamba twapata nafasi kuwahutubia watu ama tuna influence ya kuongelesha watu na watu wakaweza kuathirika, twapenda sana kuforce watoto wawe katika maudhui ya mapenzi, watoto wawe katika maudhui ya kuwajali wazazi wao, bila ya kufahamu masala ya kubalance baina ya mapenzi, baina ya mzazi na mtoto. Wewe kama mzazi ukitaka mtoto wako akupende, wewe kama mzazi ukitaka mtoto wako akujali, lazima kuwe na kitu chaitwa mutual. Wewe wampenda ndo mtoto aathirike aweze kukupenda. Wewe wamjali ndo mtoto wako aathirike ukiwa mkubwa aweze kukujali. Wewe wamtumikia ndio mtoto wako akiwa mkubwa ataathirika ataweza kukutumikia. Watu wa kitambo labda hakuna relationship kubwa ama ambapo kwamba ni mzito zaidi baina ya mtoto na mzazi, lakini kwa vile amepelekwa madrasa ana imani mbili tatu, akiwa mkubwa atamjali automatic mzazi wake. Lakini kulingana na ulimwengu unavyoenda sasa, hawa watoto msipoonesha affection kuanzia sasa, msipoatia mapenzi kuanzia sasa, wewe kama mzazi, wallahi mtakuja kutupwa katika nyumba za wazee watakapokuwa wakubwa. Na hili ni jambo liko lasikitisha, na hapa italeta maudhui. Je, hawa watoto wetu majumbani twawalea ama twawafuga? Masala ya ulezi na masala ya ufugaji majumbani. Wewe mbuzi wako ataka kufugwa, kufugwa vipi? Umpatie chakula, umpatie maji, umpatie malazi alale, khalas, tosha hiyo. Huwezi kwenda kumshika mbuzi wako ukamhag, ukamwambia yule mbuzi, niambie leo nani ankuudhi, wataka nini katika maisha yako, leo mfuatana na rafiki gani? Huwezi kufanya hivyo. Watoto wataka ulezi. Baada ushawapatia malazi, ushawapatia chakula, ushawanulia nguo, pia keti na wao, uoneshe kuwa wajali. Leo ukwenda madrasa usomeshwa nini? Leo ukwenda skuli usomeshwa nini? Leo wataka nini? Nani ankuudhi katika maisha yako? Tukitengeneza mazingira ya kulea watoto, mtakuja kulelewa mtakapokuwa wakubwa. Lakini mkitengeneza mazingira ya ufugaji wa watoto, na ninyi mtakuja kutupwa katika nyumba za wazee. Kwa hivyo tutengeneze muamala, lazima kuwe na kitu hapo kwamba chaitwa mutual benefit baina ya mzazi na mtoto. Haki ya pili ni haramu kwa mtoto yoyote audhi wazazi wake wawili, walau bikalimatin wahida, walau utamtupia mzazi wako kilma kimoja, kilma kama kile kitaweza kumuudhi na kumkera na kumchoma ndani ya roho yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wala taqul lahuma uffin. Hii uffin kwa tafsiri yetu ya sasa ni masala ya kuambia hata mzazi wako usimwambie. Leo wazazi hawana sauti majumbani, leo wamama hawana sauti majumbani, watoto kuwarukia, watoto kuwajibu, watoto kuwatolea ukali. Tena zamani ilikuwa ni mamama peke yake wakingurumiwa na watoto wao, siku hizi mpaka mababa hawana sauti juu ya watoto wao. Utamwona mtoto ankuja nyumbani kuchelewa, wewe kama baba hufanyi roli yako, ukamuuliza mbona wewe umechelewa nyumbani? Leo umeona mtoto wako amekwenda kununua nguo sampuli za sampuli za mtoa katika mujtamaa wa Kiislamu, hutukui, huchezi roli yako, ukamuuliza mbona wafanya hivi? Leo umeona mtoto wako ameingia nyumbani ameweka manyele sampuli sampuli, wewe kama baba humuulizi. Wala takul lahuma uffin. Na hili lote limepotea kwa sababu hili wimbi la enea na hili wimbi ni kali. Jamanini, rudisheni watoto madrasa. Sisi twasizarau hizi madrasa, lakini kule madrasa ndo kuna asasi, kule ndio kuna foundation. Jambo la kwanza, mtoto akiwa faslu awwal asomeshwa kule madrasa katika adabul walidaini, ya kwanza ambiwa nini? Alla tarfaa sautaka, ni usinue sauti yako fauka aswatihima, juu ya sauti za wazazi wako wawili. Kwa hivyo hili ni jambo nataka lizingatiwe sana. Jambo lingine An tasmaa ila nasaiha wa irshadat walidaina, tusikilize zile advices na zile orders na zile commands ambazo kwamba wazazi wetu wanazotupatia. Pia vile vile madrasa tufundishwa an tasmaa kalamahuma, ni usikilize maneno yao wazazi wawili, walau shatman, japokuwa mzazi wako leo ana pressure kakutukana, min ghairi jawabi lahu, pasi na kuwajibu hawa wazazi wawili. Hasatan hizi commands na hizi advices zatoka kwa wazazi wakati ambazo kwamba watusisitiza sisi katika kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakati wanaposisitiza sisi katika kutafuta elimu, wakati wanapotuambia kwa fulani usifanye hili jambo la kuharibu katika tabia zako, tengeneza jambo kama hili. Na pia hii ni risala kwa wazazi, katika hizi advices unazowapatia watoto wako, pia mfundishe mtoto wako ile experience ya kikazi ambayo kwamba wewe umeipitia maishani mwako. Wazee wa kitambo walifaulu, mbali na kuwa na mimi na struggle kimaisha yangu, mtoto wangu amesoma ataka kuwa daktari, lakini mimi kazi yangu nauza duka, siku za likizo namtia dukani anisaidie, apitie ile experience uliyopitia wewe, apate ile exposure ambayo kwamba umeipitia wewe, ndio itakuja kumtengenezea mbele. Na wazazi tukitaka kutoa orders, tukitaka kutoa command kwa watoto wetu, lazima tuwe na uslub fulani. Tutengenezeni majumbani mazingira ya kuheshimiwa na sio mazingira ya kuogopewa, kwa sababu nyumbani ukiheshimiwa, lile jambo ambalo kwamba hutaki lifanywe, ukiweko usipokuweko halitofanywa. Lakini ukiogopewa nyumbani, lile jambo ambalo kwamba hutaki lifanywe, ukiweko halitofanywa, lakini ukiondoka litafanywa. Mwisho mpaka kuna majina wazazi wapatiwa, huyo bwana mkubwa ashaingia, kwa sababu ya ukali na presha zako. Na wazazi tusiwe wepesi wa kuwahukumu watoto wanapofanya jambo bila ya al-akhdhu bil asbab, bila ya kujua sababu kwa nini huyu amefanya hivi. Kulikuwa na mzazi mmoja aliwahi kufainiwa pesa za kisawasawa baada ya kupeleka gari na gari kama lile limeharibika kistructure ama bodi lake liko sampuli sampuli. Mzazi kama yule akatoa tungo ya mapesa, akachukua gari akalipeleka nyumbani, akasema wacha nilirekebishe ili siku ya pili nisitoe tena pesa. Chukua toolbox yake aweka pale, arekebisha gari lake. Mida amwona mtoto achukua msumari akaruza lile gari. Na sisi twajua gari likikaruzika huwa ni pesa za aina gani tutatoa. Bas kwa hasira mzazi kama yule bila kuzingatia akatia mkono katika toolbox, hakujua ametoa ala gani, akaushika ule mkono wa mtoto akawa ni mwenye kumwadhibu na ile ala aloitoa. Mtoto alia, damu zatoka, mtoto atatarika, lakini shetani amemtawali mzee kama yule, hazingatii yeye wafanya nini. Baada ya dakika mbili, dakika tatu, huruma ya uzazi ikamwingia, mimi nafanya nini? Huyu mtoto ameumia, huyu mtoto atoka damu, wacha nimkimbize nimpeleke hospitali. Mzee kama yule akamchukua mtoto akampeleka hospitali. Hospitali katika matibabu, wazazi akamwandikia kuwa huyu hana budi isipokuwa akatwe kidole chake. Mtoto kama yule akakatwa kidole, akafungwa vizuri, atoka hospitali, amwambia babake, baba, mimi sitorudilia tena, lakini hichi kidole changu kitamea tena lini? Mtoto aona ni kama nyele akikata siku mbili siku tatu zitamea, ona kama kucha akikata siku mbili siku tatu zitamea. Jambo kama lile la mla baba ndani kwa ndani, ajuta kwa nini alifanya vile. Shetani bado aendelea kumkera yule baba. Baba naye akasema lile gari nitalitambua. Aenda nyumbani achukua petroli, ataka kuliwasha gari kama lile. Katika pilika pilika za kuliwasha gari kama lile, aona mikaruzo ya mtoto wake ya msumari. Kumbe yule mtoto ashika msumari, andika katika gari, uhibbuka ya abi, nakupenda babangu. Jambo kama hili litamla vipi mzazi kama huyu? Kwa hivyo tutengeneze wakati wa kuwasikiliza hao watoto wetu wakati wanapofanya jambo na hatujui natija yake ama sababu yake. Jambo la mwisho katika haki za wazazi wawili, usisahau wewe kama mtoto kuwafanyia ihsani wazazi wako kwa kuombea dua wakiwa hai tena na baada ya kufa. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atuambia idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Amali ya kwanza sadaqatun jariya, Amali ya pili ilmun yuntafa'u bih. Amali ya tatu au waladun salih yad'u lah. Na kwa siyaki na husni dhanni zetu tuamini kwa sigha ya matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ukiwakumbuka wazazi wako katika dua, automatic ushaingia katika fungu la wewe ni waladun salih. Tena ikitafsiriwa hadithi ya waladun salih, wazee wapenda sana kujifua. Hata wewe mzee unaiswali katika kiti ukawakumbuka wazazi wako ukawaombea dua, utaingia katika fungu la waladun salih. Wakumbuke wazazi wako kuwatolea sadaka, waombee maghfira, hasatan ukiwakumbuka. Leo mzee angekuwa hapa asingekubali jambo fulani lifanyike. Mola Subhanahu wa Ta'ala amrahamu. Wasomee Qur'ani, tengeneza thawabu, wafikishie. Sisi tuamini kwa itikadi yetu kuna hauliyat, kuna tausia, kuna kusoma Qur'ani, kuna sadaka mbalimbali. Ni mfano tumeweka kapu, tutakusanya sadaka, kisha pale mwisho tutasoma Allahumma ausil ilaihi thawaba dhalik, ndio twa transfer zile thawabu. Na haya ni masala ambayo kwamba yako na dalail katika Qur'ani ziko. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Na dua ziko nyingi za kuombea wazazi. Katika dua ambazo kwamba zimeniathiri katika masala ya kuombea wazazi ndani ya mwezi wa Ramadhani, hasatan kumi la mwisho, kuna jalsa special zaitwa jalsa za khitami, zasomwa ndani ya misikiti special. Miongoni mwa dua ambazo kwamba ni za kwanza zenye kutangulizwa katika jalsa kama hizi ni dua birrul walidain, ni dua ya kuombea wanaotendea zema wazazi wawili. Alhamdulillahi alladhi amarana bishukri alwalidaini wal ihsani ilayhima. Kwa hivyo kwa haya machache tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna 'indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Barakallahu li wa lakum wa lisairil muslimin wa nafa'ani wa iyyakum bima jaa min al-ayati wa dhikril hakim. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru at-tawwabu ar-rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, nikifanya summary, nikimalizia haki za wazazi wawili na kuwatendea zema wazazi wetu wawili, ningependa kutoa principle moja ambayo kwamba itatusaidia katika maisha yetu. Kuna akwal yaenea katika mitandao yenye kusema wasikudanganye watu kuwadharau wazazi, wasikudanganye watu kuwadharau wazazi, atacheka kila mtu ukikosa zao radhi. Fanya hima, fanya hima kama mtoto, usikose radhi za wazazi wako wawili. Inna Allaha amarakum biamrin badaa fihi binafsi wa thanna bimalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bilalamina min jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad warda Allahumma anis sahabati ajma'in khususan minhum bil asr al arif amir al mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala halifati al-mihrab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa ala muhyi al-layali bil-Qur'an amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin al-Affan wa ala asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal-magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa anna wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa ikhwanana fi Falastin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din Wa aslih man fi salahihi salahi al-islami wal muslimin, wa ahlik man fi halaki halaki al-islami wal muslimin.
Amin. Ya Rab.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.